Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna mada nzuri. Mada ya leo nasema hivi kwamba unapojichukia ufanyeje? Unapojichukia, unapohisi kujichukia ufanyeje? Nakwambia fanya haya 7. Watu wengi hapa duniani wametokea hali ya kujichukia kwa sababu aidha ya hali ngumu ya kimaisha, vitu walivyowahi kupitia, mazingira waliotokea, au kuna mambo kwenye maisha yalitokea yakawaletea hofu na mashaka, au kuna watu walikataliwa, au kuna watu walisalitiwa, au inawezekana kuna jambo baya ambalo liliwahi kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo limetengeneza chuki binafsi ndani yako hadi muda mwingine haujijali, haujipendi, haujithamini, unajiumiza, yaani unaona hauna thamani tena. Lakini inapotokea hiyo, nataka nikufundishe mbinu na vitu gani vya kufanya. Cha kwanza kabisa, lazima ujifunze kujipenda na kujithamini. Hicho kitu lazima ukijue, kwa sababu maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo huwezi ukampenda jirani kama nafsi yako unaichukia. Ukianza leo kujipenda, kila kitu kitakupenda, utavutia, utaanza kuwa nyota, utaanza kubadilika, kubadili historia ya maisha yako. Lazima ifikie hatua ujue kwamba kujichukia ni kutengeneza hofu, kutengeneza mashaka, kutengeneza magonjwa. Watu wengi ambao wanashambuliwa na magonjwa ni wale watu ambao walitafuta furaha kutoka kwa watu, walitafuta amani kutoka kwa watu, walitafuta mapenzi kutoka kwa watu. Walipokosa au mambo yalipobadilika, watu hao walibaki na kovu kubwa kwa sababu ya majuto, maumivu, kisasi kikawajaa. Leo nataka usamehe ili usamehewe. Leo nataka usijenge chuki, mashaka, hofu na wasiwasi, wala na kuwategemea wanadamu ukawafanya kama Mungu wako. Leo ukimwamini Mungu, ukamtegemea Mungu, ukamweka ndani yako na ukaanza kujipenda, kujithamini na ukajifurahia wewe, nakupa uhakika utafanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka, furaha namba 1 na mapenzi namba 1 ni wewe mwenyewe. Unaweza umpende mzazi, umpende ndugu, umpende jamaa, umpende mpenzi, lakini wale watu wakiondoka inakuwaje? Wale watu wakikusaliti inakuwaje? Wale watu wakibadilika inakuwaje? Lakini ukiwa na Mungu ndani yako ukajipenda kutoka ndani, hautopata madhara wala hofu hapa duniani. Lakini kitu cha pili, anza kujionea huruma. Kuna wakati muda mwingine unafanya kazi kupitiliza, wakati mwingine hauli kwa wakati, wakati mwingine unafanya vitu muda mwingine ambavyo vinaleta madhara kiafya, kimwili na kiakili. Watu wengi ambao wamepata ugonjwa wa afya ya akili, watu wengi ambao wamepata magonjwa mengi na mashambulizi ya makubwa sana kwenye miili yao ni kwa sababu ya kutozingatia kujionea huruma. Unapofanya kazi, jitahidi upate muda wa kupumzika. Unapokuwa unafanya kazi, jitahidi kula kwa wakati. Unapokuwa unafanya kazi, jitahidi kuwa unafanya check afya yako. Unapofanya kazi, jitahidi kunywa maji mengi ya kutosha. Jitahidi kuishi maisha bila stress, kuondoa vitu ambavyo vinaweza kukuletea msongo wa mawazo. Ukiweza kujijali na kujihurumia hivyo, nakupa uhakika hapa duniani hautosumbuka na utaishi muda mrefu na utampendeza Mungu na utakuwa bilionea mkubwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, anza kujiamini bila kujali udhaifu ulionao. Najua watu wengi huwa tukiangalia, mimi bana sina elimu fulani, nimetokea kwenye familia maskini, mimi bana sina kitu hichi, 1 2 3, nina udhaifu huu, sijui kuongea, labda mimi jicho langu liko hivi, mdomo wangu uko hivi, oh mara mimi siwezi nikapendwa hivi, kuna mtu alishawahi kunitamkia maneno haya, wewe hutoolewa au huto nini. Ndugu yangu, maneno yote ya kutamkiwa, vitu vyovyote ambavyo unajijengea wewe, hivyo vitu si sahihi. Kitu chochote kinachokushusha, kinachopoteza uwezo wako, hicho kitu si sahihi. Una uwezo wa kuiga, kusoma, kubadili historia ya maisha yako. Ni kweli hujasoma, lakini kuna watu wamesoma, ni maprofesa, lakini ni maskini kuliko yule mtu ambaye amemaliza la saba au hata hajasoma, lakini leo ni tajiri mkubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo kuna utofauti wa elimu ya darasani na elimu ya kwenye maisha. Kwa hiyo usije ukaanza kujihukumu eti kwa sababu sijasoma, eti kwa sababu kuna watu fulani 1 2 3. Hapana, una nguvu, una uwezo wa kuanza na kile kidogo ulichonacho pale pale ulipo na ukabadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu, hakikisha Anza kujiamini bila kujali udhaifu. Hiyo tumeshamaliza. Lakini cha nne, kubali madhaifu yako japo usiyaruhusu kuwa ni kikwazo cha mafanikio yako. Ni kweli lazima ufikie hatua uamini kwamba nina hofu au nina wasiwasi kwenye kuongea. Lazima ujue kwanza una udhaifu gani, alafu anza kushughulikia, kwa sababu huwezi ukatatua tatizo kama hujui una tatizo gani. Huwezi ukaponya ugonjwa ambao hujui unaumwa nini. Huwezi ukanywa dawa hujui unaumwa nini. Hapana, ukinywa dawa bila kujua ugonjwa, ina maana unaweza uweke sumu kwenye mwili wako. Kwa hiyo nikiwa na maana gani hapa ninachokufundisha, lazima ujikubali kwanza kwamba nina udhaifu fulani, lakini huu udhaifu usiwe ni mwisho wa hatima ya maisha yangu, kizuizi cha hatima ya maisha yangu. Hapana, ushughulikie haraka sana ili utengeneze faida. Ndio maana huwa tunasema kwamba tatizo lako lazima lizae faida. Unapogundua udhaifu wako, huo huo utengeneze kukutengenezea faida na kujifunza kitu cha thamani. Lakini cha tano, tafuta ujuzi. Watu wengi hapa duniani tunakesha kanisani, tunaomba sana, tunaabudu sana, tunamsifu Mungu sana, na muda mwingine tunaamini kwamba mafanikio tukienda kanisani yatakuja tu bibibibi ghafla, au tutatoka huo kanisani tutapata pesa za miujiza, au ghafla hii inatokea. Hapana, inahitaji ujuzi kutengeneza pesa. Mungu anatoa baraka, Mungu anakupa nguvu za utajiri. Ndio maana maandiko matakatifu yanakuambiaje? Nenda, nitawapa nguvu za kupata utajiri, nitawapa nguvu za kupata utajiri. Lakini pia maandiko yanasemaje? Baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Lakini pia ukifuatilia maandiko matakatifu, wote waliopata vitu vya miujiza walikuwa na kitu. Una nini mkononi mwako? Chukulia mama mjane yule alikuwa na kichupa cha mafuta. Chukulia mama yule mwingine alikuwa na unga, na kitu. Kwa hiyo lazima uwe na kitu ili upate kitu. Ndio maana yule Yesu Kristo alipowapa talanta, huyu akampa 5, huyu akampa 2, huyu akampa 1. Yule aliyepewa 1 akakataa kuzalisha, alikuja akanyang'anywa na kutupwa jehanamu ya moto. Na mimi leo nataka nikwambie, acha uzembe, acha uvivu. Ndio maana ukisoma Mithali anakuambiaje, tujifunze kutoka kwa chungu. Chungu yeye hana mshauri, hana akida, haongozwi, lakini anajiwekea akiba. Na wewe leo ukijua kanuni hii, basi Yesu atakufurahia na utafanikiwa sana. Tafuta ujuzi. Lakini cha sita, mwamini Mungu na kumpendeza yeye. Unapomjua Mungu ni chanzo cha maarifa, chanzo cha utajiri na chanzo cha mambo mengi kukufuata. Kwa sababu gani? Ukiwa unamjua Mungu unakuwa salama, unakuwa huru. Unachotakiwa wewe ni kutokuwa na mashaka na kusikiliza kelele za nje. Inawezekana leo wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu na kila siku unaomba, unasali, lakini bado unamwogopa shetani, bado una mashaka. Ndugu yangu, mbona unajichelewesha hapa duniani? Ukitembea na hofu utaishia pabaya. Kumbuka kile kitu unachokiogopa hakipo, sio halisia. Kimekuja kuwa halisia baada ya wewe mwenyewe ukijengea picha. Mtu mbaya, adui au shetani ni matokeo ya mawazo yako kuyajenga, kuyafinyanga na kutengeneza picha fulani la kitu kitakachokuja kuumiza, na kile kitu ukakiamini. Ina maana sasa ukija ukaona chochote kimedondoshwa hapo chini, kimemwagwa sehemu, utasema hapa nimeshaisha. Ndugu yangu, leo ukitengeneza ujasiri, ukawa hauna hofu na mashaka, kutengeneza mlango wa kuingia kitu chochote kibaya kwa kupitia hofu na mashaka, nakupa uhakika hakuna jambo lolote hapa duniani la kukudhuru. Lakini cha saba na cha mwisho, lazima jifunze kujitamkia mafanikio, ushindi, kibali na kustawi hapa duniani. Watu wabaya, ngoja nikwambie kitu, nataka nikupe siri. Watu wabaya wanatamka maneno yao kwa siri. Kuna vitu vinaendelea ambavyo huoni, lakini kuna maneno wanatamka. Wewe ukiwa umelala au ukiwa sehemu kokote tu, au hata ni wafanyakazi wenzako wanakutamkia maneno mabaya. Inawezekana hata ni mwajiriwa wako anakutamkia maneno, hata bosi wako, au hata mtu wako wa karibu, ni jirani yako, au hata ndugu yako kabisa wa damu. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Adui yako ni wa nyumbani kwako, na yeye anaweza awe anakutamkia mabaya na anafanya vitu ila kuangushe. Sasa njia ya kuepuka hayo yote ni kwanza leo kutamka kinyume cha wao. Wanatamka laana, tamka baraka. Mungu ameshakupa weapons, ulimi wako. Ukisoma Mithali 18:20, 21 anakuambiaje? Kifo na uzima Huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Ndio maana ukifuatilia watu waliofanikiwa sana ni kwa sababu ya mdomo kuongea. Kwa hiyo jifunze hicho kitu. Lakini pia nataka nikuulize kitu. Kuna kitu nataka nikuulize. Je, ni mara ngapi watu walionena mambo mabaya juu yako yalitokea? Mengine unakuta hata ya kutokea mpaka sasa hivi hayajatokea, lakini ulitengeneza imani. Kwa hiyo kumbe imani ya kuiamini mambo mabaya ndo hiyo itakayokuua. Kwa hiyo imani unakuwa nayo wewe, unaamini mabaya, lakini pia unaweza ujenge imani yako wewe kuyakataa yale mabaya kwa kunena kinyume. Kuna watu wananuia mambo mabaya kwako, na wewe jinuie mambo mazuri, ili sasa tuone vita kati ya giza na nuru, kipi kitashinda? Bila shaka ni nuru, kwa sababu tunaye Yesu na tunaye Mungu anayeshinda. Naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana fanya haya mambo saba. Haya mambo saba yatafanya kuanzia leo usijichukie, ujipende, ufanikiwe, ustawi, uwe nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.